FOG Records, Machakos. Kweli Chris Ndonye, kindu kii cha Yesu mwene.
Yesu makofi. Tupigie Yesu makofi kwa sababu ya dansa. Na tunaenda kuingia katika neno na tutaenda kusoma in the book of Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 2. Tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. In the book of Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 2. Na ile topic tunaangazia is about the blessings and curses. Baraka na laana. The topic is the blessings and curses. Sema baraka. Kila mtu useme.
Baraka, baraka, laana.
Sema baraka. Sema laana. Kwa hivyo the topic is the blessings and curses. Now the text, the biblical text is Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 2. Na Felistas, unaweza kusoma kwa ile Luka uko nayo pale. Yes.
Na kũkeethĩwa ethĩwa ũkeethukĩĩsya ki
Na itakuwa ikiwa utamsikiza kwa hakika Mungu,
wasya wa Yeova Ngai waku,
ile sauti ya Mungu wako,
kũkwata na kwĩka mĩao yake yonthe
kushika zile amri zake na kuzitenda
ĩla ngũkwĩaĩa ũmũnthĩ,
zile ninakuamuru hii siku ya leo,
nĩvo ĩndĩ Yeova Ngai waku ũkakũnenevya
ndipo Jehova Mungu wako atakuinua
kwĩ mbaĩ syonthe sya nthĩ,
kuliko kila taifa lote duniani,
na mawathimo aa makooka kwaku
na baraka hizi zitakujia
na ũkũkwata,
na ziweze kukukamata
ethĩwa ũkeethukĩĩsya wasya wa Yeova Ngai waku.
ikiwa utaisikiza sauti ya Mungu Jehova Mungu wako. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, adhuhuri ya leo tunaangazia hapo, na tunaangazia ya kwamba kuna vitu mbili ambayo Mungu duniani amewekea mwanadamu ili aweze kuchagua. Kitu cha kwanza ni baraka. Utaona Mungu ya kwamba ameweka baraka mbele za mwanadamu ili aweze kuchagua. Pia ameweka laana mbele za mwanadamu. Na hizi vitu mbili zote ni chaguo la mwanadamu. Siupige Yesu makofi jameni. Tuchangamkie Yesu Kristo na wewe. Unajua kuna watu ambao saa hii hawana mahali pa kuabudia. Kila mtu ako peke yake, lakini wewe umepata ruhusa, umepata nafasi ya kuingia kanisani, unaweza kumwabudu Mungu. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ninaendelea na kusema ya kwamba Mungu ameweka baraka mbele za mwanadamu, ameweka laana mbele za mwanadamu ili aweze kuchagua. Na mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu ni ya kwamba mwanadamu haweze kuchagua, yani zile baraka. Na kuna vitu mbili ambao determine zile ambazo they determine blessings or they determine curses. Zile baraka zinakuwa determined by obedience. Sema obedience. Kutii. Utaangalia kwamba uone pale katika mahali tumesoma ya kwamba Mungu amesema ya kwamba ikiwa mtu atamtii Mungu, ikiwa atashika amri zake, ikiwa kwa hakika ataenda kando na neno la Mungu ama amri za Mungu na kuzitii, baraka ataziona. Lakini Biblia inasema ya kwamba kuna laana zitafuata tukienda kando na neno la Mungu. Na wapendwa, ninataka niwaambie siku ya leo ya kwamba tumefika wakati na nyakati katikati ya masiku ya kwamba watu hawataki kufuata Mungu, watu hawataki kumtii Mungu, watu wamefika mahali hata kwenda kanisa tu is just A formality, watu wameanza tu kwenda kutoa duties, waase watoe tu. Mtu ahesabiwa alikuwa kanisa, alikuwa katika ibada, lakini nataka nikuambia kwamba hiyo sio mapenzi ya Mungu. Na ndio sababu unaona ya kwamba siku ya leo ulimwengu unalia. Nimeangalia katika maruninga, nimeangalia hata magazetini, ninaona ya kwamba ulimwengu wote unalia. Wanasema ya kwamba wakati kama huu wa corona, wanasema corona hawaelewi ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu inajigeuza. Kuna zile wanaita variant, wanasema kuna ile wanaita the Brazil variant, kuna ile wanaita UK variant, kuna ile wanaita South Africa variant. Lakini madaktari na wanasayansi wanaweza kosa kuelewa ni nini hiki kinajibadilisha. Biblia inasema ya kwamba the devil masquerades, shetani hujigeuza kama malaika wa nuru. Hakuna mahali pengine duniani kuna kitu kingine ujibadilisha na ujipatia majina tofauti tofauti. Sayansi wanaweza sema corona different variants, lakini nataka nikwambie mpendwa ya kwamba huyo ni shetani. Na ni vipi tutaishi? Kuna mambo mawili ambao Biblia inatuonyesha kwamba tunahitaji kuchagua. Uchague baraka kwa kutii, lakini tukichagua kutotii ama disobedience, tuelewe ya kwamba kuna zile laana ambazo zitaingia duniani, na mmoja wao ni magonjwa corona. Nitakuonyesha katika Biblia hapo. Najua wale wataalamu wetu ambao ni wasomi hawana ufunuo wa kiroho, kile wanaangalia tu, wanaangalia zile chembechembe cha damu, wanaangalia mwili vile unaendelea, lakini nao Biblia katika ulimwengu wa rohoni ndiye anatueleza, na ulimwengu wa rohoni ndio uko na nguvu kuliko ulimwengu wa kawaida. Ndio nataka uelewe hivyo. Hata nilishangaa jana mtu mwingine akiniambia kwamba waganga walikuwa wanasema ya kwamba watakutana ili wajadiliane, kwa sababu mambo yameharibika na waelewi ni nini inaendelea, ili wachunguze katika ulimwengu wa rohoni, mapepo waambie ni nini kinaendelea. Na ukiona waganga wakiwa wajui, hawezi jua, kwa sababu hii kitu chanzo yake, the source of what is happening in the world ni shetani mwenyewe, na wana ruhusa ya kujua, kwa sababu master yao, kiongozi wao hajawapatia nafasi ili waelewe. Lakini watu tulio na Roho Mtakatifu tunaelewa. Piga Yesu makofi mazuri. Ndio unajua ninasema nini? Ninasema ya kwamba ni wakati wa kanisa wa kusimama, hata wahubiri ni wakati wa kusimama. Kwa sababu tumefika wakati hata wahubiri wameacha utakatifu. Wale wanahubiri neno. Sasa hivi tunaongea hapa, kuna watu ninajua na ni wahubiri, hata wengine mnaheshimu. Lakini sasa hivi mtu ameoa mke wa pili, ameweka ule wa kando, ako na mwingine, ako na wasichana. Na ukiangalia watu wanaendesha magari makubwa makubwa. Nataka nikwambia kwamba tunaishi wakati ambao Mungu ameghadhibika, ni kwa sababu hata wahubiri actually they are not living a holy life. Bwana asifiwe sana. Sasa sipige Yesu makofi na useme hiyo ishindwe. Najua people they determine people with the si ati gari ni mbaya, lakini kwa nini ikiwa ibebi mke ni ya nini? Zikiwa zile pesa hazitumiki katika boma, hazitumiki katika huduma, hakuna utakatifu katika kanisa. Mnataka wapendwa tuende vipi? Mnataka Mungu aondoe korona duniani? Kwa nini? Na wahubiri wamekuwa wenye dhambi. I know what I'm talking about. Acha tuangalie katika Biblia. Nataka tuangalie in the book of Deuteronomy 27 verse 14. Wakati Musa aliongelewa naye na Mungu, aliwaambia wajenge madhabahu, watu waende katika ibada, na akaambiwa wangawe makabila sita sita. Kabila moja iende ng'ambo ile na ingine iwe ng'ambo hii, na hapo katikati kuwe na madhabahu. Kabila sita zinene baraka, kabila sita zinene laana, na makuhani wakiwa na madhabahu wakiongoza ibada pale.
Waseme na waongoze watu. Nataka tuelewe na tuangalie dunia iko wapi. Mungu habadiliki. Jesus Christ the same yesterday, today and forevermore. Deuteronomy, please us, verse 20, chapter 27 verse 14. Tuone makuhani vile wanavyosema. Kunasema nini?
Na Alivai masũngĩe
Na wale Walawi wajibu wakisema,
na matavye andũ onthe ma Isilaeli
na waambie watu wote wa Israeli ya kwamba na sauti kuu, siendelee.
na wasya mũnene, Naumanĩwe mũndũ ũla ũseũvasya mũvw'anano
Yaani na alaaniwe mtu yule anayetengeneza sanamu.
na kwasũvya kana mũvw'anano wa syĩndũ ila ũtwekethetye.
Yaani anatengeneza miungu na badala ya Mungu wa kweli. Na hiyo ndio tunaona ya kwamba watu wako kanisani, lakini unakuta ya kwamba badala ya kuabudu Mungu katika roho, Mungu anasema ya kwamba na huyu mtu alaaniwe, kwa sababu ukienda kule nyumbani utaenda kumkuta na vinyango, utaenda kumkuta na mifano, miungu ambao si miungu ya kweli. Mungu anasema ya kwamba na wanaohubiri kama mimi vile ninahubiri, nitangaze kwa sauti kuu, huyu mtu na alaaniwe, kwa sababu akiwa katika ibada ni dada na ndugu, lakini kwa nyumba ako na vinyango. Saa hii nazungumza, hata saa hii kuna watu wameketi kanisani, iwe ni hapa hata kule kwingine, lakini unakuta wale watu, mtu ako na majini, amefunga majini, unakuta mtu amefunga nyoka, unakuta mtu yule ako na vitu zake ambazo zinamsaidia kando na ibada za Mungu. Mungu anasema mimi kama mhubiri nikisimama kama vile nimesimama, nitangaze ya kwamba ni laana kwa yule mtu ambaye ana vitu nyumbani, lakini kwa kanisa anajiendelesha kama anaendesha ibada. Sipige Yesu makofi.
Amen.
Na ishindwe. Na wote watazamaji na wasikilizaji, mahali mlipo, hata wale mko katika YouTube, hata katika Facebook, hata katika mitandao, unahitaji utubu ikiwa kuna kitu chako ambayo umeweka katika maisha yako. You need to repent because the Lord is not happy with you. It doesn't matter the title you have. Hallelujah, tuendelee. Mtu anayetengeneza vinyango, watu walio na vitu kule nyumbani, ni lazima wapendwa tuishi vizuri. Vile tuko kanisani, tuishi hivyo nyumbani. Usiwe na kitu ambacho umeweka. Endelea, songa mbele.
Naw'o nĩ ũthatyo kwa Yeova,
Unaona ni chukizo kwa Mungu.
wĩa wa moko ma ndũĩka.
Yaani unaona kwamba zile vitu watu wamefanya, Mungu anasema ni chukizo. Na ndio sababu unaona ya kwamba hata tukiomba, tukikosa kutoa zile vitu tuko nazo, hata tuombe, Mungu amechukizwa na watu, ni chukizo. Haleluya. Situchapie Yesu makofi.
Amen.
Haleluya, pigia Yesu makofi mazuri. Endelea na kusoma. Biblia inasema vipi?
Na kũũngamya na kĩmbithĩ.
Unaona Biblia inasema ya kwamba nao watu hawafanyi wazi. Kuna wale wanafanya hizi ibada wazi. Kuna wengine ambao Biblia inasema ya kwamba katika siri, hata saa hii tunaongea hapa, kuna mtu anaweza kuwa ako hapa na ako na vitu zake katika maisha yake ambazo ni za siri. Mimi kama mhubiri sijasimama hapa ili nichukue sadaka zako. Nimesimama hapa nitangaze ya kwamba mambo kama yale ni laana, si baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siri, kufanya mambo katika siri. Mungu anakasirika, najua ametuwekea blessings and curses, you choose, uchangue. Tusonge mbele, endelea.
Na andũ onthe meĩtĩkĩĩsya. Amen.
Na wanaona waseme nini? Si Biblia inasema ya kwamba na watu wote waitikie kwa sauti moja na waseme amen.
Amen.
Hiyo ya kwamba ni mbaya.
Amen.
Tuendelee.
Naumanĩwe ũla ũvũthasya ĩthe kana nyinyia.
Na mtu alaaniwe yule ambaye anachukia mama ama dada. Ulimwenguni watu wanachukia baba zao. Watu wamechukia. Tunaishi, unajua Wakristo tumefika mahali hata wale watu ambao wameokoka, watu wale hawajaokoka ni tofauti. Lakini Mungu anasema ya kwamba na mtu alaaniwe. Na kama mhubiri mimi niseme ni laana kwa mtu ambaye anachukia mama, anayechukia baba yake. Biblia inasema ya kwamba nitangaze ni
Na andũ onthe meĩtĩkĩsya Amen.
Na watu wote waitikie amen. Sasa wewe utabarikiwa lini? Watu wamebeba laana hata wakiwa kanisani, kwa sababu unakuta kwamba umechukia baba, umechukia mama. Na wakati naongea juu ya baba na mama, ni upande wote. Kuna kule umezaliwa na kule umeolewa. Kuna kule wewe kijana umezaliwa, kuna kule umeoa. Hao wote ni wazazi. Biblia inasema ya kwamba ukiingiza chuki kule, laana umebeba, hata huo mtu wa kanisani mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua wale wengine wanaanza sema ya kwamba mchungaji ukisema hivyo ni kina nani watakuwa elders? Ni kina nani watakuwa deacons? There's no need of being a deacon and being an elder. Na wewe mwenyewe unachukia baba na mama, umelaaniwa. Nahitaji nikutangazie hata ukiwa my deacon na kuambia kwamba mwisho wako laana zitakufuata.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Kwa hivyo ikiwa ni mama yako, baba yako, mpe chakula ili uweze kubarikiwa na utaona Mungu. Tusonge mbele. Hizo ndio vitu zinaendelea duniani, na corona imeingia to discipline watu. Na huyu mtu ambaye anachukia baba na mama anasimama kanisani anasema tuondolee corona. Huyu si mtu ambaye maombi yake yanaweza sikika, kwa sababu hii itasikika vipi? Na yeye mwenyewe Biblia inasema amelaaniwa. Mungu hasikii maombi ya mtu ambaye amelaaniwa. Hasikii. Tusonge mbele.
Naumane wala ũtumaa ililinda ivĩtya nzĩa.
Na mtu alaaniwe anayefanya vipofu wapoteze njia. Unaona mtu ambaye anahitaji kuongozwa, na ndio sababu unaona ya kwamba spiritually, economically na hata politically tuna viongozi. Ikiwa wewe ni leader, ni kiongozi, na kuna mtu unapotosha, ikiwa wewe ni mama na kuna mtu unapotosha, hata iwe ni mtoto wako, huyo Biblia inasema yeye ni kama kipofu na unalaaniwa, isipokuwa wewe unaona ni kama unaendelea vizuri. Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye anahitaji kuongozwa na wewe umekosa uongozi kumuongoza, Biblia inatangaza laana. Nikisimama hapo naambiwa kwamba nitangaze ni laana, na watu wote waitikie waseme amen.
Amen.
Siupigie Yesu makofi jameni.
Amen.
Na hizo lingi tumia watu hata ikiwa hutaki. Tusonge mbele.
Naumane wala ũkũĩsyaa kyamo kya mũvaka kya mũtũi wake.
Unaona, Biblia inasema ya kwamba tena imeingia katika mambo ya laana, na laaniwe mtu yule ambaye anahamisha mpaka. Saa hii ni kesi ngapi ambazo ziko katika nchi ya Kenya? Hata wengine tuko kanisani. Unakuta ya kwamba mtu anahamisha mpaka, anatoa hapa anapeleka pale. Unaenda unakuta ya kwamba ni watu wangapi saa hii katika nchi yetu, hata ulimwenguni, watu wamemwaga damu kwa sababu ya mipaka. Na tunasema ya kwamba nchi yetu ibarikiwe. Ni vipi itabarikiwa? Ukiangalia kwa runinga, ukiangalia kwa magazeti, utaona ya kwamba watu wamekatakata na mapanga. Unaona mtu anakata mke wake, unaona hata nilikuwa na hapa Embu. Kama kengine, kama wacha nikaite hivyo, kamekata bwana yake. Imefika wakati unaona mama ambaye alitolewa kwao na bwana, inafika mahali anachukua panga anakata mume wake. Ukiona anamkata na panga, chakula anapata. Ukiona anakata na panga. Sasa we have a problem. Na ndio sababu hili Mungu ameweka baraka ili jamii zibarikiwe, na kama nchi yetu ya Kenya iweze kubarikiwa, hata tukiingia kanisani kama hapa tukiombea jambo litendeke, kwa sababu sisi si watu wa laana. Wapendwa, nimesimama hapa ili nitangaze ya kwamba Mungu ametuwekea blessings and curses. Na mapenzi ya Mungu is we choose blessings, tuchague baraka. Na hizi baraka kila mtu naona kwa mipaka tuangalie, kule kwa maboma na wazazi tuangalie vitu ya sirini, zile vitu za siri za maroho na mapepo, nao tuangalie tusipate laana. Hakuna mtu mahali ambaye Mungu hajazungumzia. In every area of your life. Kodini.
Na andũ onthe meĩtĩkĩsya Amen.
Mazi ni laana kwa yeye anaye fikisha mipaka.
Naumane wala welelũkasya sila wa katĩ kwondũ wa mwĩkali wa ũeninĩ.
Na yule ambaye asimami na haki Unaona ya kwamba mtu anaitwa kama witness ama mtu anajua hii ni ukweli na anahitaji asimame na ukweli. Huyu mtu badala aongee ukweli, anaongea uongo kwa sababu amepewa 100. Hiyo ni spirit ya bribery. Bwana asifiwe sana. Si hata wengine hapa mmeitwa, unaambiwa kwamba kuja ukashuhudie, wewe ulikuweko.
Amen.
Kufika hapo kwa sababu ulinunuliwa glasi moja ya chai na mandazi kubwa ile iko na triangle, si kona tatu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ne mwana mmoja ndo alelwa mutu. Wana baanza wanadai na mtu mzee. Wewe. Alichukuliwa na jamaa mwingine akitaka kuchukua ploti ya mtu mwingine. Na huyu jamaa lelo wa Musu, yeye alikuwa ametengeneza hizi mablock, akajenga, yeye mwenyewe akaenda akajenga. Na yule jamaa alikuwa anataka kuchukua ploti ya mtu mwingine, wakaenda naye Kitui. Amemlipia nauli, akamnunulia chakula, wakalala ili wamuke kotini mapema. Lakini huyu jamaa ni mzuri, alisimama vizuri. Akiwa ameshiba hivyo, amelipiwa fare, amelipiwa lodging na breakfast, alisimama kotini. Hazenyelelo wa mutu. Kila nisi moko amakwa kumba mabali moko amakwa na nyumba ya zoa ndiso iwe wakie nganiotukie nake naiye nyake tu unamjua lelo toa lelo wa mtu aje baiye. Wakitoka hapo nje wa mwana zwe na kwe wendi ubuni je gona ukati angali na ukatia Kitui wa mukia wage manzondo kwinuka mwana la waitie ploti yake amwe ona ndukamake ni ukuya lanjo yu nangukatia nangukwinukia andu meine nao mwana uzumbona ana akili timamu, lakini alisimama akasema mikono yake akatengeneza na akasema ya kwamba nyie lelo nyie amoko makwa kila nizi ploti ya mwano baiye. Okay, tusonge hapo mbele. Hapo watazamaji mtanisamee, wale wengine hamsikii lugha. Wale ninaongea na wao hapa wananipata. Okay, endelea. Inasema nini?
Na ula wakuiwe ni ithe.
Ena ni vibaya sana, laana zinakuja kwa wale watu ambao wanafinyilia wajane, wanafinyilia watoto ambao hawana baba zao, hawana mama zao. Biblia inasema ya kwamba kwa mtu yule na itangazwe laana na kila mtu aitikie asema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Haleluya.
Wewe pointi mwenzako na umwambie jihadhari.
Jihadhari.
Jihadhari mapito yako.
Jihadhari mapito yako.
Uchukue baraka, usichukue laana.
Chukue baraka, usichukue laana.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Soma mbele.
Nauma ni woloko maana kibeti cha ithe.
Na mtu alaaniwe anayelala na mke wa nani? Wa baba yake. Mtazamaji unasikia? Yaani Biblia yale mambo ambayo imeleta laana duniani iko wazi. Biblia inasema na mtu alaaniwe anayelala na mke wa baba yake. Na unajua hiyo laana huwa inanyang'anya watu baraka. Bwana asifiwe sana. Si saa hii hata unaenda boma zingine unakuta ya kwamba watoto hata hujui ni wa vijana ama ni wa mababa.
Amen.
Ni mchanganyiko maalum. Vijana wamezaa na mama zao, baba wamezaa na wake wa sawa vijana wao. Lakini hiyo ni laana. Ilinyang'anya Ruben kuwa mzaliwa wa kwanza, sehemu yake ikachukuliwa na Yusufu. Hebu nisomee Genesis chapter 49. Uone Ruben, he was the first born. Na alikuwa first born, na kwa sababu ya kulala na wake wa baba yake, zile baraka zikaenda naye. Yaani zikaenda na Yusufu.
Kwa hivyo kuna mtu hata aliye kanisani ambao baraka zake zimeenda na mtu mwingine, na maishani mwake kwa miaka yote hatabarikiwa kwa sababu alipita mapito ambayo ni ya laana. Si usome Ruben,
Reubeni, niwe ĩkithathi yakwa,
wewe ndiye mzaliwa wangu wa kwanza,
vinya wakwa,
nguvu zangu
na mwambĩlĩlyo wa ũtonyi wakwa,
na mwanzo wa nguvu zangu,
ũnene wa kũkathwa
ukuu wa kutukuzwa
na ũnene wa ũtonyi,
na ule ukuu ulio na uweza. Endelea.
mũtheũkangi ta manthĩ,
Wewe unachemkanga kama unachemka kama maji.
ndũkethĩwa na ũnene,
Yaani akaambiwa kwamba ulikuwa nyota yako ilikuwa kubwa sana, na ulikuwa uwe na mtawala na utawala, na uwe na mali mingi sana, na utukuzwe na watu, na nyota yako iangaze kila mahali, lakini haitakuwa hivyo. Kwa nini?
nĩkwĩthĩwa nĩwatũlile ũkomonĩ wa au,
Kwa sababu ulipanda katika kitanda ukalala na wake za baba yako.
na ĩndĩ woovukya
Ukachafua.
atũla ũkomonĩ wakwa.
Ukapanda katika kitanda yangu. Unajua huyu ni mtu Yakobo anaongea na kijana yako wa kwanza. Na ukisoma katika Chronicles utaona ya kwamba ile firstborn uzaliwa wake, nafasi ya kuzaliwa ya kwanza ilichukuliwa na Yusufu, na alikuwa wa pili wa mwisho, lakini akawa mzaliwa wa kwanza katika ile boma, kwa sababu kuna mtu alienda kinyume na kitanda ya baba yake. Ndio sababu Biblia imesema ya kwamba tutangaze ni laana kwa watu wale wanarithi mabibi. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Amama mbike wewe na kwa doride watu mbike. Ninajua huwezi fanya mkono hivyo, lakini kule moyoni unaweza kuwa wewe unapenda tu. Nao ndio watu wako na mioyo mbaya, hata wakati wako hai bwana zao ziko hai. Akiangalia mtu mwingine anaona ya kwamba kama ningeolewa na yule ningekuwa maisha yanaendelea vizuri. Unajua huyo akiondoka ataenda kwa yule alikuwa moyoni, hata wakati alikuwa duniani akitembea. Nao ndio watu wako na matatizo. Hata mume wako mkikosana unamwambia kwamba we ukaangi kama zoa ndizo, si ungeolewa na huyo. Huyo akiondoka atanyemelea yule, kwa sababu alianza kumchanja hata mapema. Pigia Yesu makofi na ishindwe hiyo.
Amen.
Wewe turudi kule tulikuwa. Ruben amenyang'anywa kwa sababu ni msherati kwa kitanda ya baba yake. Yes, pale tulikuwa Deuteronomy 27. Endelea. Nasema nini?
Naumane wala ũkomaa na mũthemba o na wĩva wa nyamũ.
Na mtu alaaniwe yule anaye lala na namna yote ya mnyama. Biblia inasema ya kwamba, unajua hivyo Kiingereza hata kwa mitandao ukiona, ukienda utaona inaitwa bestiality, ule usherati wa mwanadamu na wanyama. Niliona hata kwa runinga kimzungu kingine, na ni msichana mdogo amefunga nyani, nyani wa kiume, na ndiye bwana yake nyani. Unajua ile nyani si nyani mangi, unajua kuna zile zinaitwa zimbaze, zile hazina mkia. Nimeiona tu ikionyeshwa vile ameifunga, vile anaipenda na vile hata ameifundisha inaoga na showers kwa nyumba nzuri sana, inaoga na showers, hata suruali inavalishwa ya ndani na inapakwa hata lotion mpaka huku kwa nini, na hata amefunzwa kuingia kwa kitanda hivi, kitanda nzuri sana, hata mimi sina hiyo kama hiyo. Tena laliwa na zimbazee, na unaona pale anaenda na ikisi. Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba na mtu alaaniwe anayelala na mnyama wa namna yeyote. Wengine duniani hata laana zimeingia kwa sababu kuna watu wamefunga umbwa. Unakuta mwanaume amefunga umbwa ya kike na ndiye mke wake. Unakuta ni mwanaume yani amefunga umbwa ya kike na yule ambao ni mwanamke. Kuna wengine ambao wamefunga umbwa ambao ni za kiume na ndiye bwana zao. Wewe tembea duniani.
Na wewe unaangalia vitu. Sasa tunasema dunia iponywe namna gani? Itachomeka. Pigia Yesu makofi na ishindwe hiyo roho.
Amen.
Ukiangalia mzungu unaona ngozi ni nzuri, lakini tabia zake ni za laana tu. Amen. Ni wangapi hata hapa ukwe Kenya kwetu nasikia hapa Kiambu kuna tangaza watu wamelala na ng'ombe, unaona kijiji yote anakuja naua ile ng'ombe. Mtu na anafungwa jela, ng'ombe inauawa. Ng'ombe ingeendelea kutoa maziwa, ingeendelea kupatia watu nyama, lakini mtu anainuka analala na nini? Sasa hizo laana na hao watu, unakuta huyo mtu ako na jina la ubatizo, alibatiziwa kanisani, utakuta anaitwa Joseph, Nicolaitans. Hata amekula majina yake baima. Situsonge mbele.
Naumaniwa ũla ũkomaa na mwĩĩtu wa ĩthe.
Na laaniwa anayefanya nini? We, si useme ishindwe.
Ishindwe.
Sema ishindwe.
Ishindwe.
Laana zingine na laaniwa anayelala na dada yake. Anayelala na nini?
Na dada yake.
Dada yake, your little sister. Katika majina ya tuko digital. Tuko katika kizazi ambao kimelaaniwa kwa sababu they don't know their sisters, they don't know their mothers, they don't know their fathers, they don't know their daughters. Wao wanasema ya kwamba we are digital. No, what the Bible says, na alaaniwe anayefanya nini? Laini zaidi kitisha sadaka hapa iwezi toka kwa sababu ya kukasirika. Najua hizi ni vitu ambao watu hawataki kanisani. They don't need them. Hallelujah.
Amen.
Ni wale watu unajua kuna wakati wa baraka. Mungu ameweka baraka na laana. Uchague mwenyewe. Na unajua hata tumefika wakati unaona mtu ambaye kuna mchungaji mwingine alinionyesha message akaniuliza huyu ameandika nini? Unaona kama vile ninahubiri hivi, kuna watu wenda wazimu. Unaweza hata unaona tumeingia kwa mitandao hivi, unaweza ona mtu mwenda wazimu. Uone anaandika message anasema ninakupenda zaidi. Sasa akanionyesha message ya mtu anasema ya kwamba wewe vile ninakutamani, na ni kwa mitandao vile ninakutamani, na wewe ninaona unahubiri vizuri, can I sponsor you? Na wewe rafiki yangu, mimi nitasimamia kila kitu. Unaona, huyu ni mtu ako kanisani, ako na pesa, lakini yeye ni msherati. Sema ishindwe.
Ishindwe.
Watu wa namna hiyo wachukue laana na waende nazo, hawezi barikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii safari tunahitaji tuvumilie na tusimame na Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilikutana na kijana kingine, ukiona kile kimama kilikuwa kinataka kuchukua huyu kijana. Kimama kiko na academy, kiko na business mengi sana, lakini kinakimbizana na vijana. Ndio kinapenda hao vijana. Kwa sababu vijana hawana pesa, lakini kimama kiko na pesa. Hizo ni laana, kwa sababu huyu mama na hao vijana si ni mama yake. Na hizo ni laana. Ndio tunaambiwa kwamba tangaza ya kwamba ni laana, akusiende hivyo. Mungu anakataa. Haleluya.
Amen.
Sema holiness.
Amen.
Sema utakatifu. Ndiyo Mungu anahitaji.
Utakatifu ndio Mungu anahitaji.
Nataka turuke twende chapter 28, Deuteronomy 28 verse 20 to 22. Tuone ya kwamba ndiyo Mungu amezungumza mstari wa kwanza mpaka wa pili na mpaka mstari ule wa 14, utaona zile baraka ambazo ziko pale. Na Biblia inasema ya kwamba location does not determine your blessings. Unaweza barikiwa mahali popote, ukiwa nyumbani, ukiwa in the city, in the village, anywhere, hata kule mashambani unaweza barikiwa. Lakini tukiangalia tunaona ya kwamba even curses, it doesn't matter uko wapi.
Zinapata mtu akiwa mahali popote. Deuteronomy 28 verse 20 inasema nini?
Yeova akakuetee kĩumo
Unaona, Jehova atakuletea laana
na mathĩna
na mashida.
na ũkany'o ũndũnĩ w'onthe ũla wĩtethasya na moko maku,
Na yani Mungu anasema ya kwamba ataleta laana na ataleta shida, mashida ataleta na hata kukemea kitu chochote unayofanya na mikono yako. Ukikosa kutii Mungu, anasema ya kwamba atakiharibu na atakikemea.
kũvika ĩla wĩanangwa na kwa mĩtũkĩ,
Mpaka wakati ule utaharibika na kuisha haraka. Ndio sababu unaona ya kwamba tunaishi wakati watu they are not living longer, kwa sababu watu wakikosa kumtii Mungu, anasema ya kwamba ataachilia laana za kumaliza watu haraka. Endelea.
Nũndũ wa ũthũku wa meko maku.
Kwa sababu ya uovu wa matendo yako. Sema uovu.
Uovu, uovu.
Sema uovu. Sema Mungu anachukia uovu.
Mungu anachukia uovu.
Tuseme kwa sauti, Mungu anachukia uovu.
Mungu anachukia uovu.
Anasema kwa sababu ya uovu wa mwanadamu, awe ni kijana awe ni mtu mzima, Mungu anasema ya kwamba ataharibu na atamaliza watu. Endelea.
Ala ũndiĩte kwondũ wamo.
Kwa sababu umeniacha kwa mambo yangu Mungu, na nitakuharibu. Aha.
Yeova akakukwatĩthya mũimũ.
We nakuuliza, we Mungu amesema ya kwamba sio ni magonjwa. Plague Kiingereza, Kikamba imesema muhimu, lakini mbochi ama plague hiyo ni ugonjwa ambao hauna tiba kama corona. Anasema ya kwamba itakuja mwanadamu akikosa kutii, kuna magonjwa mengine yatakuja, sindano sikose kutibu. Hata usione hii vaccination tunafanya inafanywa, hakuna kitu inasuilia. Nataka uelewe ukweli, Mungu ndiye tiba ya kweli. Sawa sawa. Na kile kinacho kimenichangaza ni ya kwamba unajua hao watu wako na pesa ndio wana maovu. Wewe ulimwenguni umewahi sikia chokora ameshashikwa na corona? Hakuna corona imewahi shika chokora. Na yeye ndiye analala kwa mtaro, anajifunika gunia, haogi mikono. Hata unaona wanaokota hii mamaski watu wamerusha kule, anavaa na anakula kwa mitaro, lakini hakuna moja amewahi angushwa na corona. They are very resistant kwa sababu ako na Mungu. Lakini wale watu wamebarikiwa, wakaanza anasa na zile mali wamebarikiwa nazo. Mtu akibarikiwa akiwa ni mwanaume, anaacha mke wake anaenda kwa uturi kungi. Kijana akibarikiwa na pesa anaenda kwa mashunga mamisi na mashunga dadi wako huko. Mwingine jana alikuwa ananiuliza ya kwamba na hii corona haina huruma. Iliangusha, ananiambia kwamba kuna kimzee kingine anajua kikubwa kilikuwa kinakalia gari na spring miguu inapotea. Lakini jana alikuwa ananiambia kwamba kimeangushwa na corona. Lakini shokora ambaye ni blaki na ni watoto wa Mungu, kwa sababu wao wako mitaani na Mungu anawapenda. Unaona ya kwamba wale watu ambao tunaona ni kama wamebarikiwa, wao ndio wamelaaniwa kwa sababu hawamtii Mungu. Ndio sababu unaona ya kwamba wao wako na pesa, zingine ni za kuiba, mashamba ni ya kuiba. Ndio sababu unaona ya kwamba inawalemea. Ukienda zile maeka yako nayo, alinyang'anya watu ambao wana uwezo, zile pesa yako nazo alicorrupt. Kuna mtu saa hii anatembea akiwa na kitu, lakini alinyang'anywa na yule mtu. Lazima corona iondoe matajiri duniani. Sipigie Yesu makofi.
Amen.
Unajua hata nikiongea hivyo wananisikia na watasoma. Usione kama ninaogopa. I'm not fearing anything. Si mimi natembea tu kila mahali, I can go anywhere. Hakuna mtu ananilisha na hakuna mtu ananipatia vinywaji ama chakula, mavazi. Saa hii kuna watu ninajua wakubwa wakubwa wamelala kwa vitanda, wako na corona, hawatangazi. Lakini wewe ukiwa katika village level, wewe mbali, wewe ushukuru Mungu.
Kwa sababu wao watu, kuna mtu ambaye alinyima mtu nafasi. Kuna watoto wamesoma wakanyimwa nafasi, akaweka mtoto yake akiwa failure. Sasa yule mtu hizo pesa zitaangamia na ziishie kule, kwa sababu kuna watu alinyima. Kwa sababu Biblia yazia nduka ime mundu wina utonyi kuokoni kwa kwikoseo. Tukune Yesu mako.
Amen.
Tuendelee, songa mbele.
Kuvika akumina ume nthi ila wilika umimesye.
Mpaka Mungu akumalize utoke katika nchi ambao walikupa uweze kuimiliki. Umefika mstari wa
Yeova akakukuna na uwau wa ukoa na ndetema.
Wewe nakuuliza, unajua I'm talking about the blessings and curses. Mungu anasema ya kwamba kwa sababu ya kukosa kumtii Mungu na kwa sababu ya maisha ya siri ya vitu ambazo wanadamu wako nazo hata wakiwa kanisani, hapo kuna kikohozi. We, kuna kukohoa na ingine nini?
Ndetema
Tetema.
na itua tuyai.
Ni tetema ama ni malaria? Yaani kukohoa, tetema na tua tui.
Na uvyũvu ta wa mwaki.
Unaona na joto kama ya moto.
Na ũvyũ
Nakuwa inakwaja kwange kuwa. Uvyubuzu kwewa. Na kumbe nao wesebe uvyubu wa munino, na utote wa keu.
wa mũnino.
Ute wa munino endwa. Kinga. Endelea.
Na ũmĩlanĩlu na mbuka.
Atimo.
Ũmĩlanĩlu.
Aliumbe na mbuka.
Na makakuatĩĩa kũvika yĩla wĩanangwa.
Na mambo haya, hizo laana zote zitakufuata mpaka uharibiwe, umalizwe. Mwanadamu amalizwe. Nataka twende mstari ule wa 27. Twende hapo. 28, 27. Inasema nini?
Yeova akakũkũna na ũla mũimũ wa Misili,
Mungu atakuchapa na yale machapo ya magonjwa kule Misri.
o na mĩimũ ĩngĩ na mũvolekango
Hata magonjwa mengine ambayo inaitwa hivyo, anasema hata haijatajwa katika Biblia. Na ndio sababu naona ulimwengu ukikosa kuelewa na Mungu, kuna mambo yatatokea kwa sababu ya dhambi. Suluhisho na dawa ya mwanadamu ni kutii Mungu, kukaa utakatifu, kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Soma.
na ũng'ũũ ala ũtatonya kũvow'a
Wene ukulia kaikumuke utekata. Kuna upele wa kupona na kuna upele ingine ambao haiponi.
aipone.
Unajikuna miguu kila mahali na kwingine ambao watu hawasemi. Unakuta mtu ako na pesa, ako na chakula, amekula vizuri sana, lakini nao humu. Twende, nataka twende mstari wa 35. Deuteronomy, mtazamaji, msikilizaji, 28 verse 35. Inasema nini?
Yeova akakũkũna mau na maũũ
Mungu, yani kuna vitu zitavimba kwa sababu ya joto na kutembea katika miguu.
na mũimũ mũthũku ũtavoeka
Na hata magonjwa mengine ambayo haina tiba.
kuma ũnyaĩĩ waku kũvika lolotya.
Yaani kutoka kwa utosi mpaka kwa miguu. Mungu anasema ya kwamba haina tiba na iko na inatoka. Dawa ni kutii Mungu na kuchukua baraka. Ukikosa, mwanadamu akikosa kutii, anachukua hayo magonjwa ambayo haina tiba.
Amen.
Na iko duniani, na dunia iko hivyo. Nataka nikuerebushe siku ya leo. Ule mstari wa 45, twende hapo. Deuteronomy 28:45 to 48 inasema nini?
Na iumo ii syonthe ikakũkĩa
Na laana hizi zote zitakujia na zitakufuata
na ikakuatĩĩa na ũkũkwata kũvika yĩla wĩanangwa,
na zitakushika mpaka wakati ule zitakumaliza hizi laana.
nũndũ ndwaaĩthukĩĩsya wasya wa Yeova Ngai waku.
Kwa sababu haukusikiza nini? Wewe haukusikiza sauti ya Mungu wako.
Yeova Ngai waku, kũkwata mĩao yake na myamũlo yake
Kushika neno lake, amri zake na hata zile Amri ameamrisha mwanadamu. Ingine
Yake ĩla wakwĩaĩe,
zile alikuamuru. Endelea.
na ĩkeethĩwa wonany'o na ũseng'yo kwaku
Na itakuwa ishara na hata vitu vya kushangaza mbele zako
na kwa ũsyao waku tene na tene
na katika uzao wako milele na milele.
milele. 47. Nĩkwĩthĩwa ndwaathũkũma Yeova Ngai waku.
We, unaona kuna watu wengine ambao hawatendi dhambi. Na ule mstari wa 47 unatuambia kwamba kuna wandugu na wadada ambao wameokoka na wako kanisani, lakini shida yao na laana zao, Mungu anasema ya kwamba ni kwa sababu wakibarikiwa wako na pesa, wako na kuku zao, wako na vitu zao, lakini kazi ya Mungu hakuna siku atasimama na kazi ya Mungu. Si usome 47. No.
Nĩkwĩthĩwa ndwaathũkũma Yeova Ngai waku na mũyo,
Ni kwa sababu hukumtumikia Mungu wako na furaha. Sema furaha.
furaha, na ũtanu wa ngoo.
Wewe ni ukuli ati na moyo na furaha na utanu wango. Na ukalia makanisa nene kindu kikwitwo kweza kwithia mundu athatite. Yaani kitatini no uwe athatite. Ukulie yani maelewano makathela na weniwa muselewa na muselezia wakitati wakilikake kanisani, mahali ambapo unastahili uwe na furaha, mahali unastahili uwe na amani. Na unampigia naye inasema ya kwamba badala umtumikie Mungu na moyo, yani wewe wina moyo na wewe wina utani, itatini ndwi na moyo, kanisani ndwi na moyo, ukena moyo ba. Tunaambiwa mwingilia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua ni makosa sana hata kwingine naonanga kwa vikundi mtu anakalishwa pale. Meuza mea bao kone ekalitwe ba. Na ndezika ukiuzamwa ba. Na Mungu alijua mambo kama hayo wanadamu watakutendea, lakini akakuita katika nyumba lake upate furaha. Au mengine ni ya wanadamu, wewe fanya, lakini wewe fuata nao masharti. Ukikosa kufuata masharti hakuna amani na hakuna furaha. Nataka nikuambie, ukazame wawili tako kuyote ndwizino kumwa chuo kana utungiwa. Kaluku wenda itatinyu. Kaluku mbia ndaenda wende sisi ndu cia mundu kuwethi nikibala mundu ewo chungio kitati kiuthela. Okay, we soma 47 48.
Kwondũ wa wingĩ wa syĩndũ syaku.
Kwa sababu ya wingi wa vitu zako,
Kwondũ wa ũu ũkathũkũma amaitha maku ala Yeova ũkũetee.
badala ukishinda na kutumikia Mungu, Biblia inasema ya kwamba kuna laana inaachiliwa, unaanza kutumikia maadui kwa sababu ulishindwa na kutumikia Mungu, naye Mungu anakuacha katika njia za kutumikia maadui. Unakuta vitu zako zinaenda kwa maadui, haubarikiwi uko nazo, lakini hazitumiki vizuri, zinatumikia maadui. Tuendelee.
Wĩna nzaa na wĩna waũni.
Na tena hizo vitu unatumikia ukiwa na njaa na ukiwa na kiu.